Tangu tulipotoa taarifa tarehe 10, ugonjwa unazidi kuongezeka. Sasa hivi tunaenda karibu wagonjwa 80 kwa ndo namba ambayo inasoma sasa hivi. Sasa tunapoona namba inaongezeka tena kwa kasi, lazima tushirikishe vyombo mbalimbali, tushirikishe makundi mbalimbali ili tuweze basi, kama hiyo ni 80 tuliyofikia, iishie hapo, isipande tena. Lengo kwamba isipande tena, wanamwanza waendelee kuwa salama. Kwa hiyo wanahabari, tunaomba mtusaidie, tuwekane sawa, tuiweke jamii sawa, tuhakikishe kwamba maambukizi hayaendelee kusambaa. Lakini kikubwa kama nilivyosema, katika kaya zetu tuhakikishe kwamba kila kaya ina choo na inakitumia. Tuhakikishe kwamba kila kaya inatumia maji ambayo ya aidha yamechemshwa na kutunza katika chombo kilicho safi, na tunashauri kama yatachemshwa na kuchujwa vizuri kwenye kitambaa safi na salama, yawekwe kwenye ndoo ambayo ina koki. Hatushauri sana kikombe cha kuchotea, kinaleta madhara kwa sababu yale maji yanachafuka tena.
Maji yachemke mpaka yaanze, sijui ni lugha gani nzuri ile, kama yanarukaruka kwenye sufuria. Yakianza kurukaruka unaacha kwa dakika 5 yakifanya hivyo, maanake hiyo ndio muda ambao unaweza ukatulia kumuua mdudu. Kwa sababu wakati mwingine kuvizingatia vitu hivyo hata wakati unapika ni changamoto, si ndio? Kwamba sasa kiasi gani sasa hivi chakula kime. Kwa hiyo tubakize hiyo elimu kwamba watu wale vyakula vya moto, lakini cha msingi ni kwamba usafi uzingatiwe wakati wa maandalizi ya chakula, kuhakikisha kwamba chakula chako kinaandaliwa katika mazingira safi, wewe mwenyewe unanawa mikono wakati wa kuandaa chakula, na hata ukiandaa matunda umeyaosha vizuri kwa maji ya moto, na baada ya hapo chakula kikipikwa, kikiiva, kiliwe kikiwa bado ni cha moto.